Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kalima Story, Roma Mkatoliki pamoja na Alikiba. Alafu Kalima Story, kisha msikia tu Kalima Story lazima atakuwa anamzungumzia Diamond Platnumz au record label yake ya WCB kiujumla. Nimetoka kuwaletea habari moja ambayo inamhusu msanii Roma. Aliweza kuandika ujumbe kwenye Twitter yake kule, alitweet akiandika akilalamika na akimpongeza pia Alikiba kwa kuwa na albamu ambayo haina matusi. Yaani nyimbo 16 zote ambazo akaweza kutoa Alikiba hazina matusi hata kidogo, na akampongeza na kusema kwamba jamani wasanii jamani, naombeni tuige kwa King Kiba, tuige kwa Mfalme Alikiba kwa sababu katoa albamu yake ina nyimbo 16, lakini nyimbo zote zile hakuna wimbo ambao unaongea matusi, hakuna wimbo wote ambao unaongea mambo ya ajabu ajabu. Kuna maneno hapa ambayo kayaweka nani Roma Mzimbabwe amesema kwamba albamu nzima ya Mwana ina nyimbo 16 na sijasikia neno baya kama iingize, ipekeche, ifinyie kwa ndani, irambe, ipepete, isugue, ichachafye, ikalie, imanulie, itekenye, isosomole, ipinde, ichomoe, ibinyebinye, imwagie, ikatikie. Hayo maneno yote anakwambia kwenye album ya Alikiba akasikiza nyimbo 16 hajakutana na maneno kama hayo mabaya kwenye nyimbo kama ambayo ni tunaweza kusema kwamba ni majina ambayo maneno ambayo yanakuwa yanapatikana kwenye nyimbo baadhi ya watu, ipekeche, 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 unajua zile mara ifinyie kwa ndani, mara ni nini. Yeye anasema kwamba nyimbo ya Alikiba hajasikia kitu kibaya, akisema kwamba jamani wasanii wa kuimba kuna cha kujifunza hapa isee, au nisiwapangie maisha eh? Lakini pia Roma Mkatoliki nakumbuka ushatoaga ngoma ukiwa wewe pamoja na mwenzako Losta, kundi la Losta, maana yake inamaanisha Roma pamoja na Stamina, mkiwa mmeshirikisha Mawasama hadi ilifungiwa. Sitaki kibamia, he mwanaume mashine, na mle mkiwa mnaimba vitu vya ajabu ajabu aisee, unajua. Kwa hiyo maana yake na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao huwa mnaimba maneno ambayo yana ukakasi fulani hivi kwa jamii, japokuwa wanaoelewa ni vijana sisi, lakini wazee wetu wanaweza kuwa wasielewe maana yake, japokuwa kuna wazee pia wengine wajuaji wanakuwa wanaelewa mnakuwa mna maana gani nyinyi wasanii. Sasa Kalima Story akawa amechukua ujumbe wa Roma na kusema kwamba wala kwenye kwamba kwenye albamu ya Alikiba pia wala hakuna ile wala hakuna kwamba eti kwenye zip kuna kirungu, ule wimbo ambao ameshirikishwa Diamond na Mbosso kwamba kwenye zip na kirungu usinishike si utaita wazungu. Kwa namwambia kwamba wala kwenye albamu ya Alikiba hakuna kwenye zip kuna kirungu. Huyo ndio Alikiba. Miziki yake yote unaweza kusikiliza na mama mkwe wako, yuko vizuri sana. Hongera sana kwako. Huyo ni Kalima Story. Lakini yeye kwambia wala kwenye zipu kuna kirungu hajaimba Alikiba. Kwa nyimbo zake zote ni za kusikiliza hata na mama mkwe wako. Hayo ni maneno ya mwanadada Kalima Story. Lakini Alikiba anakuambia yeye nyimbo zake kabla hajatoa huwa anamsikilizisha mama yake. Sasa jiulize, imagine unamsikiliza mama wimbo ambao umeimba vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo kama unajua kama nyimbo yangu kabla haijafika mbali mtu wa kwanza kuikubali kabisa waga ni madha, basi unajitahidi kabisa kuweka vitu ambavyo sio vizuri. Lakini kama unasikilizishaga wana kwamba mwanangu wewe msikiliza ngoma yangu hii, unaweka tu chochote bana mle, ipekeche ipekeche, unaweka vyote hivyo. Kanivua ndala kwa miguu anataka nipite peku peku peku, imba vyote vile, yani we piga zote zile, unajua. Lakini kama sasa kwambia kwamba huyo ndo msanii mkubwa Alikiba anajielewa sana. Unasema mbona yeye anaitukana serikali kila mara huyo Roma, tunasikiliza ngoma zake, ndio wale wale wanaopambana kumshusha Chibu na hawataweza. Mbona eti yeye anaimba kuitukana serikali kila siku na nyimbo zake tunasikiliza, ndio wale wale wanaopambana kumshusha Mondi, lakini hawataweza. Huyo akaja kusema kwamba kwani anasema kwamba hujaelewa Roma alichoandika wasanii wa kuimba. Amesema yeye mara nyingi anachana, ana rap music na most of the musician hawa wa kuimba wanaimba matusi throughout. So wanaocheza kusema na mimi wai matusi tu muda wote, isiwe mashairi na vina vya kueleweka.
Roma kukosoa serikali sio kosa lake. Ni hapo anairekebisha serikali kwenye vitu ambavyo inakuwa inakosea. Wasi kwamba anastahili kwa kweli. Hapa nilipo nipo sebleni na mama mkwe wangu nasikiliza albamu ya Alikiba yote na wala sina wasiwasi kabisa, kwa sababu hakuna matusi kwenye nyimbo zake. Wanasema kwamba Kiba ni mfano wa kuigwa kiukweli. Wanasema kwamba kwani mama mkwe hajui kama kwenye zipu kuna kirungu? Yeye ndo fundi wa hiyo zipu, alafu kwani yeye hajui mwanae kaja kufanya nini? Acheni upuzi. Alikiba anaimba ila abaki Afrika Mashariki tu. Sisi tunataka kwenda worldwide. Hasa nyie endeleeni kubaki hapa hapa na kumsifia eti haimbagi kwenye zipu kuna virungu. Watu na mama sio kwamba nikupe sehemu zangu. Roma ushawahi kuimba kwamba nikupe sehemu zangu za siri. Jamani. Haya, sio kwamba msitupangie maisha jamani. Sio kwamba kweli umenena Mkatoliki wala kiduchu, hakuna matusi kwa Alikiba, yuko vizuri sana. Sio kwamba kwani hakuna kwani Chibu anapenda kutukana eh? Sio kwamba da eti kwenye zipu kuna kirungu. Sio kwamba anataka mbona mnaweza mseme anayesema kama mimi nataka kutoka na wewe. Sio kwamba Roma ndo maana walimteka eti wakamlamba tako. Sio kwamba haisumbui, arudi kulea watoto wake, ameshakimbia na nchi yake, anaongea nini? Akae kwa kutulia kabisa. Sio kwamba wala sambusa, bagia, kacholi kacholi, hakuna vitu kama hivyo kwenye album ya Alikiba. Alikiba yuko vizuri sana. Wanasema kwamba sijawahi kumtagi huku, ila hii caption nimeelewa sana. Umeandika point sana Roma Mkatoliki, na hongera sana. Wasanii wajifunze kutoka kwenu nyie ma legend wa muziki. Unasema kwamba ila kasikia sita kibamia. Unasema kwamba wakiambiwa wanauta watu haters. Okay, wakiambiwa watu wanawaita haters wanachukia, lakini alichokiongea Roma ni kweli kabisa, akaongea point. Anasema kwamba kaangalie streams zake zinatofautiana kidogo na za album ya Best Nasso aliyotoa juzi. Astaki watoto wa watu wafuate biashara inayolipa wakati yeye mwenyewe anaimba kibamia. Sasa kipi ulichokimba wewe na hiyo Ipekeche, nani kaimba matusi zaidi? Unasema kwamba Diamond kamharibu hadi na Zuchu. Maana sasa hivi anaongea vitu vya ajabu sana. Unasema kwamba hata Zuchu naye anaimba matusi siku hizi, utopolo tu. Kasikiza nyimbo yake ya Zuchu na Spice Diana eti akinaina karoti akirukia anaikatikia, yani bila matusi hawa nyimbo zao hazitembei. Wimbo naweza tuletea uchambuzi siku ya jana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment kama tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.